Kumbusha pia kuna siku tulikuwa tena kwa ajili ya mashindano kujiandaa na AFCON 2027. Kulikuwa kuna press ambayo ilikuwa imefanyika kwenye moja ya hoteli hapa Dar es Salaam, na moja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye ile sherehe alikuwa ni Tarantino Pereira, almaarufu kama nani anaitwa Jamhuri Kihwelo Julio.
Ndio.
Jamhuri, moja kati ya vitu ambavyo anavizungumza anasema yeye alijiita timu ya taifa.
Ndio.
Yaani timu ya taifa imeitwa, naye pia akaenda, na hajaitwa, hakuitwa kwenye timu yake ya taifa. Kocha akamwambia, yeye akamwambia mimi ni timu ya Tanzania wote na mimi najiona kabisa ni nafasi ya kuweza kwenda kucheza. Akaingia mazoezini akacheza, kocha akavutiwa naye, akapata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wa Kenya wameangalia kikosi ambacho kimeitwa, hapo akasema a, sisi ambao tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko hawa ambao wameitwa. Kwa hiyo ni wataalamu wameamua waingie wenyewe kambini kujiita kwenye timu ya taifa kama ambavyo Jamhuri Kihwelo Julio Tarantino aliweza kujiita kwenye timu ya taifa.
Ah. Eh, bwana sawa.
Na unajua na Kihwelo alivyojiita, mwalimu baadaye akaja akampa tambara la usinga, kwa maana alimpa kitambaa cha unaoza kabisa kwa ule ujasiri wake wa kwenda kuitwa kwenye timu ya taifa.
Ah. Ah.
Hujaitwa, umejipeleka, umefanya mazoezi na umefanya vizuri, mwalimu akampa kitambaa cha unaoza.
Lakini hali kwa Julio yaliyomo yalikuwemo yamo.
Yes.
Sasa hawa ambao Makati anawalalamikia pengine ni wenzangu na mie kina Kibu Dennis, alafu bado wanasumbua kwenye timu ya taifa. Ngo wakati tunaweka mambo sawa hapa kumtafuta mchambuzi huyu kutoka kule nchini Kenya.
Natamani nimsikie pia Nira kwa
Kwani Mwayombo amezungumza kitu kuhusiana na hili?
Mwayombo atakuja aweke na yeye maneno hapo. Naona kama Nira, wewe unasema nini kwa namna ambavyo unaiona timu ya taifa ya Kenya kwa siku za hivi karibuni na kile ambacho wamekuwa wamekifanya? Hii imejenga picha gani penye ya CHAN?
Kitu pekee ambacho kimejengeka siku za karibuni ni kwamba Kenya wamepoteza ile hali ya kuwa na consistency. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimekosekana ni ile consistency ambayo walikuwa nayo kwenye miaka ya nyuma. Kwenye kipindi cha nyuma walikuwa na mwendelezo mzuri sana, lakini Kenya unajua tokea wametoka kufungiwa hawajawa na mwendelezo ambao umetukuka kwenye masuala mazima ya football. Kenya wamekuwa na ingia toka nyingi sana, hata kwenye timu yao ya taifa wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuja vinawakosti. Hatujaiona Kenya ambayo ilikuwa na mwendelezo ambao mara ya mwisho iliweza kufuzu AFCON ambayo tulikuwa nao katika kundi moja, lakini kwenye miaka ya karibuni Kenya wamekuwa na sintofahamu nyingi sana, wamekuwa na changamoto nyingi sana ambazo wamekuwa wakiwa wanazipitia. Kwa hiyo mimi nadhani changamoto ambayo inawakuta Kenya sasa hivi ni baada ya wao kuweza kufungiwa. Ujue hata soka lao baada ya kufungiwa limekuwa kama limeshuka. Hata ukiangalia timu zao za ndani, wakina Gor Mahia, wakina FC Leopard, wakina Kariobangi Sharks, sio wale ambao walikuwa wana perform kwenye performance bora kwenye kipindi kilichopita. Ni timu ambazo zina perform kwenye level ya kawaida kwenye misimu hii ambayo tunakuja kuiona. Kwa hiyo mimi nadhani Kenya kitu pekee ambacho kinawafanya wawe hivi mpaka sasa hivi inawezekana ni kwamba yale ambayo waliyoyapitia, ndio maana tunazidi kuona kwamba kila siku kunakuwa tuna sintofahamu. Mara leo hii wameita timu ya taifa, Benni McCarthy anaenda kucheza mechi na veterans wa Kenya, wanapoteza kwa idadi ya goli 2-1. Inatokea tena mchezo mwingine, inatokea tena wanakuja Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya timu nne, na pia wanakuja wanaamua kuondoka kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi nadhani Kenya wanapitia changamoto kubwa sana baada ya kufungiwa kujihusisha na masuala ya football kimataifa. Hichi ni kitu ambacho kimewakumba Kenya na ni kitu ambacho nadhani kinaweza kikawatafuna mpaka pale watakapokaa sawa. Itawahitaji muda kidogo ili mradi kuweza kurudi kwenye standard yao ya zamani ambayo watu wengi tulikuwa tunaifahamu ya Kenya.
Kwa maana hiyo Nira, sasa hiki unachokizungumza katika mashindano haya ambayo yamebakiza siku 12 tu kuanza, tutarajie kwamba Kenya ni miongoni mwa timu watakazokuwa wasindikizaji.
Exactly 100%. Ujue tunapowagusa Kenya, sio Kenya labda wa miaka 6 nyuma iliyopita, tunakuja kuwaona Kenya ambao kwenye miaka ya karibuni hawajawa na performance nzuri. Tunakuja kuwaona Kenya ambao hata wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani wanapoteza alama. Mimi mara ya mwisho kuwashuhudia Kenya katika ardhi yao ya nyumbani dhidi ya Gabon ya kina Pierre-Emerick Aubameyang, walipoteza ule mchezo kiwepesi kabisa wakiwa katika ardhi ya nyumbani.
Ndio.
Ulikuwa unaona jinsi gani ambavyo wana struggle kuweza kucheza katika ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo au unakuja kuangalia ni Kenya ambayo ina watu kama kina Michael Olunga kwenye mashindano ambayo inawajumuisha wachezaji wote, lakini Kenya hii ambao wachezaji wengi wanatoka katika ligi ya ndani bado hawajawa na best players wengi sana, na ligi yao tokea imetoka kushuka thamani kwenye kipindi ambacho wamefungiwa kushiriki mashindano ya kimataifa, taifa kama taifa limeweza kushuka kisoka. Kwa hiyo mimi nadhani Kenya hata mashindano haya ya CHAN yamewakuta tu kwa sababu yanahitaji kuhusisha nchi tatu kwenye maandalizi yake, lakini siwaoni kama ni washindani wa kweli kwa hizi sintofahamu ambazo zinaendelea. Kama kwenye mechi za kujipima ubavu tu wakiwa nyumbani kwao, tulikuwa tunazungumza siku na mwandishi kutoka Kenya, anakuambia kwamba wamepoteza dhidi ya timu ya maveteran kwa idadi ya goli 2, wakavunja kambi ya timu ya taifa. Na leo hii kumekuja kutokea mkasa huu tena. Kwa hiyo mimi nadhani Kenya Wao kama wao wanajitathmini kuiangalia timu yao ya taifa, wanaona kabisa bado hawajafikia kwenye ile quality ambayo wao walikuwa wanaitarget mpaka sasa hivi. Kama watafikia kwenye quality ile wanaweza kujitahidi, lakini siwaoni hata wakivuka kwenye group stages.
Ali Luambano, pengine inakuwaje unapewa nafasi ya kuwa mwenyeji alafu bado hujajiandaa vizuri na timu yako, labda utaratibu huo unakuwaje?
Ya,
Kwa wakati huu kwenye CHAN, lakini na imani kwa sababu AFCON kuna zaidi ya miaka miwili hapo, pengine mwaka mmoja na nusu, wanaweza kuwa wameshafanya maandalizi ya kutosha kwa timu yao.
nadhani CHAN kwa upande wa Kenya, kwa michuano ya CHAN, nadhani michuano ya CHAN inahusisha wachezaji zaidi wa ndani, sio wachezaji kutoka nje. Na Kenya, moja kati ya wachezaji wao nyota ni Michael Gada Olunga ambaye anacheza katika mataifa ambayo yameendelea na amekuwa miongoni mwa washambuliaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana. Wana wachezaji ambao wako nje ya taifa la Kenya ambao wana angalau wana kitu ambacho wako nacho. Lakini bahati mbaya kwa Kenya, ligi yao mara baada ya kufungiwa, ligi yao ilikuwa haivutii tena wachezaji wengi. Haivutii tena wachezaji wengi. Hata wachezaji wa Kenya ambao wana ubora mkubwa, wengi walikuwa wanakwenda kucheza nje ya mipaka ya Kenya. Kwa hiyo unaangalia baadhi ya wachezaji kama kina Duke Abuya wametoka Kenya wamekuja hapa nyumbani Tanzania kwa kuwa ligi yetu inavutia zaidi kuliko ligi ya Kenya. Kwa hiyo wachezaji wao wengi nyota ambao Kenya inawategemea kwenye michuano ya CHAN hawachezi kwenye taifa la Kenya, kwa maana wanacheza nje ya mipaka ya Kenya. Kwenye ligi ya ndani ambao wapo ni wachezaji wachache ambao quality yao ni ndogo sana. Na hii ndio changamoto kubwa ambayo ipo. Tofauti na miaka ya zamani ambapo Kenya walikuwa na uwezo wa kuzalisha wachezaji bora na walikuwa na uwezo wa kuzalisha ligi bora. Unapozungumza Kenya miaka ya 90 mpaka 2014 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 2000 kulikuwa kuna timu ambayo ilikuwa ina ubora mkubwa sana kwenye kuzalisha kwenye ligi yao ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha vipaji bora sana.
Ndio Ali. Sawa.
Unazungumza Gor Mahia.
Sasa Ali utakuja kuzungumza vizuri hapo.
Yes.
Tafuta hapa Brian Odhiambo ambaye ni mwandishi wa habari za michezo kutoka kule nchini Kenya. Tumsikie sasa nini hasa ambacho kipo na hili, kama wadau, mashabiki mbalimbali wa soka kule nchini Kenya wamelipokeaje kuhusu timu yao ya taifa ya Kenya. Brian Odhiambo, mambo vipi?
Salama sana ndugu zangu.
Habari za hapo nchini Kenya?
Kenya kwema, Tanzania kwa semaji.
Mungu ni mwema sana. Tukasema tukutafute bana, na wewe tupige story mbili tatu, na kubwa tujue tu Kenya huko mnasema nini mara baada ya timu yenu ya taifa kujiondoa katika mashindano ya mafupi ya CECAFA ambayo ilikuwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea michuano ya CHAN.
Nashukuru sana, tumeweza kuzipokea habari hizo. Kenya kidogo taifa letu ama timu yetu ya taifa imeweza kughadhabishwa na yale ambayo anasema kuto kujitayarisha kutoka kwa CECAFA, kwa sababu kocha wetu Benni McCarthy pamoja na wale wa ndani ambao wameweza kutembea na timu ile wanaweza kuashiria mazingira ya pale hotelini pamoja na viwanja duni vya mazoezi, facility duni za kufanyia mazoezi, ndizo baadhi ya sababu ambazo zilichangia timu hii kujiondoa. Nikiangalia kama takriban kama saa 2 zilizopita niliona basi lao likiweza kuondoka pale hoteli fulani ambao walikuwa pale Tanzania, na nadhani watakuwa wanaingia hapa Kenya usiku wa leo.
Aha, kwa hiyo katika hili kile ambacho mnakiona na maandalizi yenu kwa ujumla kuelekea katika michuano ya CHAN, mnasema nini na mna matumaini kiasi gani na timu yenu?
Hisia ni chanya, hisia ni mseto. Kuna wale ambao wanaona wanashtumu CECAFA, manake ukiangalia CECAFA upande mwingine katika maandalizi yao kaka, wamekuwa chini kidogo. Tumekuwa na yale mashindano ya beach soccer ambayo yalikuwa yafanyike hapa Mombasa, yameweza kutupiliwa mbali kama mara mbili, na wakati ambapo kila mtu alijua haya tuna mashindano tarehe 12 hadi tarehe 16, baada masaa machache tu mashindano yakatupiliwa mbali. Sasa hivi tumekuja Four Nation Cup, hakuna maandalizi bora. Tumeona kuna mataifa ambayo yalikuwa yamealikwa, wameweza kujitoa, wengine wamejitoa. Senegali hadi sasa hivi hawajafika. Tanzania ameingia ni jana ama juzi kutokea kule Misri. Inakuonyesha Uganda ukiangalia wametuma kikosi nusu, kingine bado hakijafika. Inakuonyesha kwamba CECAFA kwa upande mmoja, tangu bwana Nicholas Musonye aondoke, hawafanyi kazi yao kwa njia inayopaswa. Wanachanganya eneo letu la Afrika Mashariki kwenye mpira.
Waamue shughuli moja, tunyoroshe kila kitu. Manake hii Four Nation walikuwa wanajua tutakuwa na maandalizi na mashindano kama haya. Nimeona basi ambayo timu yetu ya Kenya inatumia si basi nzuri. Mbona hawangetia mikakati mapema waweze kujua kwamba tuna mashindano yaja na tunataka tuyatumie kama mbinu ya kuona CHAN itakuwaje. Tujaribu hoteli zetu, tujaribu mabasi yetu, tujaribu hiki na kile, tuwe tayari. Lakini wakishindwa mataifa manne, je, mataifa 19? Upande wa pili pia hapa Kenya tunaona tunasema kwamba ni kuna wale wanashutumu pia national team yetu hawakuwa wamejipanga vyema, kwa sababu mbona watoke wafike kule Tanzania kisha wakatae kucheza.
Lakini Brian,
Jana
tunasikia kama kuna wachezaji wamezamia hivi katika kambi ya timu ya taifa ya Kenya kwamba hawakuwepo majina yao, lakini mwalimu anawaona. Hili likoje hili?
hizo ni habari ambazo zimekuwepo, lakini si za kweli, kwa sababu Bwana Makati, kabla mchezaji yote hajafika pale kwenye lile kambi, lazima kocha afahamishwe. Kwa hivyo hawa ni wachezaji ambao walikuja ndio, lakini hakufurahishwa na viwango vyao na akaweza kuwatoa siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo kila kitu kipo vizuri kwenye kambi ya timu ya taifa ya Kenya.
Kila kitu kipo vizuri katika kambi ya Kenya. Ni ile tu hatujapata mechi za kutosha za kirafiki.
Hasa mashindano haya ya CECAFA, huoni kama kukosekana kwake kunaweza kuwa na athari pia katika kikosi?
La, kutakuwepo na athari kwa sababu naelewa kwamba shirikisho linatafuta sasa hivi mechi nyingine ya kirafiki kwa upesi upesi, ambapo itasaidia kustrengthen team.
Aha. Brian, mimi ni kushukuru sana na timu nzima tukushukuru sana na tuwatakie pia maandalizi mema kama Kenya majirani, basi mpambane bwana, gurudumu lifike vizuri kwenye michuano ya Chani.
Shukran sana, tunawasubiri kwenye fainali huku Agosti 30.
Sawa, tutakuwepo huko pia.
Haya, muwe na jioni njema, shukran.
Sawa, bwana, ni mwandishi wa habari za michezo kutoka pale nchini Kenya, Brian Odhiambo, akizungumza kile ambacho kipo, sababu kubwa hasa ya kujitoa katika mashindano yenyewe, lakini pia akagusa suala zima la wachezaji ambao wamezamia pengine kama ambavyo inasemekana. Wakati wa dakika zimebakia 6 tu kabla ya kwenda kutoa,
Akicheza kama atapigana sana atapata sare yake moja,
alafu sare moja kwa nyingine anafungwa.
anafungwa.
Hivi hivi
Yani ngoja niseme kitu kimoja. Unajua mpira huu tunaona, tunafikiri kama ni chumvi. Yaani ukiunga mboga moja kwa moja unaingia kunakolea.
Ndio.
Hapana. Tayari kwamba Kenya walikuwa na sintofahamu ya mashindano, kushiriki ligi muda mrefu. Japokuwa wana ligi ya kwao na sio kwamba hawana wachezaji, lakini wana wachezaji pia. Mimi huwa napata nafasi ya kuangalia mara chache chache. Kuna Tusker, wana Polisi, wana Gor Mahia, wanakuaga na dabi yao ile ya mashemeji. Wana wachezaji, yani sio kwamba ni timu ya kuibeza. Na ukumbuka huko nyuma pia wakati fulani tunashiriki AFCON kule nchini Misri, tulikuwa nao kwenye kundi moja Kenya na walitutoa nishai kama mnakumbuka. Na ile ilikuwa ni timu kubwa ambayo ina mapro wale ambao tunawajua kina Msuva, kina Samatta, lakini hatukuweza kumfunga Kenya akiwa katika ubora wake. Sasa advantage wanaoipata sasa hivi ni kwamba hawana ule umoja, na tangu amesema hapo huyo mwandishi wa habari za michezo, tangu Musonye ameondoka kuwa mwenyekiti wa CECAFA, ndio unaona hata hivi vitu sasa hivi kwenda haviendi. Musonye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anaipush sana CECAFA na alikuwa anaipenda sana Tanzania kwa sababu anasema Tanzania kuna mashabiki. Hata ile CECAFA yenyewe ambayo inafanyikaga mwezi wa 7 ile ilikuwa ikija Tanzania inapata vibe na wachezaji walipata nafasi, walionekana katika CECAFA, akina Kavumbagu, kuna mchezaji mwingine yule ambaye aliwakosesha Yanga penati kule Misri amecheza na Al Ahly,
yeah. Didier Kavumbagu,
Said Banuzi.
Said Banos.
Saidi Banuzi. Kwa ni mashindano hayo ya CECAFA ndio yaliibua vipaji. Sasa kwa sababu sasa hizi Kenya wana sintofahamu, hauwezi, yani mpira wa miguu sio chumvi, iko ile dakika 0 tu kwenye mboga, hauwezi kutoboa. Kwa hii mipango mnapanga, mara wachezaji wanajiita wenyewe kambini wanaondoka. Sasa wakati mwingine natamani niende kwa daktari wa timu ya taifa ya Kenya, mkana kuna hela eh.
Amna watu si wana uchungu na jezi ya timu ya taifa. Unadhani kule kuna wakina mpaka mtu anaenda mwenyewe kambini, yani mpaka mwenyewe mtu, mbona Kibu Denis ajenda?
Hivi ule ni uchungu. Wewe Dira, wewe. Wedi, achana na mambo ya Kibunesi bwana. Hapa tunaongea vitu vya maana, habari ya Kibunesi.
Sasa ndio hapo, yani ukiona hivyo kuna watu wameona kwamba kwenye timu ya taifa yani Huenda kwenye timu ya taifa kuna watu ambao waliitwa lakini wao wachezaji wakakaa wakafikiria kuona ameitwa Ali Luambano.
Kibunesi kwanza mmempa uraia tu aliutaka.
Mimi huyu Ali bwana hawezi kuniweka benchi bwana. Inakuwaje aitwe Ali mimi nisiitwe? Kwa hiyo kuna watu ambao wana uchungu na jezi ya timu ya taifa yao, na kuna wengine wanaweza wakawa wanaona kwamba nikipata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa kwenye mashindano makubwa kama haya, inaweza ikawa platform ya mimi kuweza kujitangaza zaidi kibiashara, ili mradi niweze kutoka katika ardhi ya Kenya na kuweza kusajiliwa na timu nyingine. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini unajua tusiwaseme sana hawa Kenya. Yeah, tusiwaseme sana.
Kwa nini wasisemwe?
Unajua kwamba hapa tumekutana pipa na mfuniko wake. Sisi tumeshiriki chani mbili sisi. Katika hizo chani mbili mechi 6. Tumeshinda 2, tumesale 2, tumefungwa mechi 2.
Nakumbuka moja tulimpiga Afrika ya Kati.
Mechi zote hatua zote chani. 2009 tumeishia group stage, 2020 tumeishia group.
Ile ya Ivory Coast tulimfunga mwenyeji Cote d'Ivoire.
Yes, tukaishia group stage.
Sasa wewe ni era.
Kwa hiyo yani
Ni era, ngoja nikujazie hapo nyama. Sasa kama hiyo wachezaji wa ndani CHAN, unataka tuende robo finali. Kama yenyewe timu tu kubwa ile yenyewe yenye masuperstar hatujawahi kuingia hatua ya robo finali. Hii ya wachezaji wa ndani.
sasa ujue si kidogo ina make sense ujue kwenye chani, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wetu sisi ambao wanacheza si ni wale wale ambao wanatoka ndani.
Sasa ile ni nguo. Yes, yeah. Yeah.
Kwa sababu tukitaja wachezaji wetu ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, tuwataje tu watatu ambao Mirosh,
Kuna Mirosh ambaye akiwepo kwenye timu unaona kabisa timu inacheza, na kuna Msuva.
Simon Epidogodi Msuva na Mbwana Ali Samatta, watatu tu.
Pamoja na Mbwana Samatta.
Lakini asilimia 90 ya
Kwani ngoja hapo. Kwani Samatta siku hizi kiwango chake ikoje?
nyinyi msimtaki yule awe kama Maradona, yani kuna muda lazima tukubaliane.
Basi ishie hapo hapo tukubaliane.
Sawa, wakati ni huo kwenda kuchezesha draw ya kwanza kutoka hapa Sports Venue katika shilingi 100,000 kwa watu 35 ambayo inakwenda kutoka.
Tuendelee.